Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuniruhusu kuingia kwenye mkoa wa Mbinga. Ndugu zangu, Mbinga ina historia na mchango mkubwa sana katika uongozi wetu Tanzania. Naambiwa Mbinga hapa ndipo alisoma rais wetu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Alisoma elimu yake ya sekondari pale Kigonsera mwaka 1952 na 53. Sasa ambaye alishazaliwa miaka hiyo, mikono juu. Sioni, sioni. Hata mimi mwenyewe sikuwepo wakati huo. Mzee Mkapa oye! Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa hiyo Mbinga ni sehemu muhimu sana. Kubwa zaidi, Mbinga ni kituo kizuri sana na muhimu kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo ninafurahi sana kurejea tena hapa Mbinga baada ya ziara yangu ya Septemba mwaka jana iliyojikita kwenye ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Lakini mara hii nimekuja kwa jambo jingine kabisa. Nimekuja kuomba kura.